Familia kama chanzo cha jamii. Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitia tamko namba 47/237 la tarehe 20 Mei mwaka 1993 lilipitisha siku hii kuwa siku maalumu kwa ajili ya kutathmini hali za familia na maendeleo yao. Tanzania ikiwa ni miongoni mwa wanachama wa Umoja wa Mataifa iliridhia na imekuwa ikifanya maadhimisho ya siku ya familia kwa kuratibu shughuli mbalimbali zinazohusu maendeleo ya familia. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka 2023 inasema, imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Kauli mbiu hii inatumika kuwakumbusha wazazi na walezi umuhimu wa maadili mema na upendo miongoni mwa wanafamilia. Kauli mbiu inatukumbusha familia umuhimu wa kuzingatia maadili mema ya Kitanzania katika malezi na makuzi ya watoto wetu.
Bado kuna matukio mengi ya ukatili wa watoto na wanawake yanayoshuhudiwa katika ngazi ya familia na jamii. Kwa mujibu wa taarifa ya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji toka Jeshi la Polisi kwa kipindi cha Julai hadi Juni mwaka 2022, takwimu zinaonyesha kimkoa jumla ya matukio ya ukatili kwa watoto yalikuwa 1580, ambapo kati ya hao 470 wavulana na 1053 wasichana, ukilinganisha na matukio 1539 wavulana 510 na wasichana 932 kwa mwaka Julai hadi Machi 2023. Takwimu zinaonyesha kuwa matukio haya yanawaathiri zaidi watoto wa kike. Aidha, matukio ya ukatili dhidi ya watoto yaliongoza zaidi katika mkoa wa Ruvuma ni ukatili wa msongo wa mawazo, kubakwa na kulawitiwa, ambapo jumla ya 719 ikiwa wasichana 486 na wavulana 233.
Familia isipotimiza wajibu wake wa kimalezi, ni dhahiri nyanja nyingine zinazowajibika kumlea mtoto kupata kazi ngumu, na wakati mwingine mtoto hawezi kuelekea katika mwelekeo unaotakiwa. Sote tunafahamu msemo wa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo ni muhimu tuchague kumlea mtoto katika maadili mema. Lakini Waswahili wanaendelea kusema, kama unamlea mtoto wako kwa kumdekeza, jiandae kuandaa mawakili wa kumtetea mwanao hapo baadaye. Aidha, kauli mbiu hii inasisitiza upendo ili kuepusha migogoro isiyokuwa ya lazima inayosababisha familia nyingi kusambaratika.